Okay, leo tunasonga mbele na episode ya 6 na episode hii hapa inaturudisha nyuma kidogo. Tunaanza na Hongrang akiwa mgawani na mzee. Mzee anamwambia Jeya anaenda kuolewa, kwa hiyo usije kuingilia hii harusi. Chifu anaamini huyu binti atakuletea shida, kwa hiyo kwa usalama wako na usalama wa binti muache aolewe. Lakini mtaalamu anakumbuka maneno ya Lady Ko kwamba dada yako akiolewa na yule mnyama lazima atakufa. Sasa mtaalamu anafanyeje? Ameshapewa oda asiingilie hii harusi, aache ifanyike. Haya, usiku unapofika, Jeya anakuja kumuaga Hongrang. Anaongea moyoni, anasema nisamee, nimeshindwa kukusaidia chochote kwa miaka yote hii, lakini nashukuru kwa sababu upo salama na nimekuona kabla ya kuondoka. Binti anatoroka, anaelekea China. Hataki kuolewa na yule kijana. Anakutana na vijana wake, anawauliza kama amechelewa, wanasema hapana, tiketi ipo tayari na boti yenyewe ndio inakuja. Wanampatia pia vyakula kwa ajili ya kula njiani na mwisho wanamuaga. Lakini wanamuaga kwa huzuni sana, maana kiongozi wao anaondoka. Binti anaelekea ufukweni ambako boti inakuja kumchukua. Ameona kuliko kuolewa bora akimbilie China. Lakini kidogo hivi anasikia Jeya, Jeya. Anageuka, anakuta vijana wake wamefungwa kamba. Msaidizi wa madam amewakamata. Jeya anachanganyikiwa, wanamwambia ondoka, akiangalia boti na karibia kufika. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Anafanyaje sasa hapa? Hawa wanamwambia aondoke, asijali kuhusu wao, na hii inampa wakati mgumu Jeya. Anafanyaje? Msaidizi wa madam akaona hawa hawaelewi, anamchukua mmoja, anamsukumia kwenye korongo, lakini wenzake wanamzuia, maana wamefungwa kamba pamoja. Ina maana mmoja akienda wote wameenda. Binti kuona hivyo anaamua kurudi kuwasaidia. Hali ni tete, wanajizuia kuanguka maana chini ni mbali alafu kuna mawe. Binti anawahi, anakimbia hatari, na anapofika anaanza kuwasaidia kumvuta mwenzao. Wanamvuta mpaka wanamuokoa. Na baada ya kumsaidia mfanyakazi, huyu msaidizi anatoa heshima kwa binti, alafu anasogea kumvuta warudi nyumbani. Lakini yeye anamng'ata mkono, anamng'ata kweli kweli mpaka damu zinatoka. Alafu anasema, ole wako uwaguse watu wangu tena, nitakata kichwa chako. Wewe ni mbwa tu usiye na meno, unaefuata amri ya mmiliki wako. Wewe sio kama mimi, mimi sina mnyororo shingoni kwangu. Ukirudia tena huu upuuzi, nitakuonyesha nguvu nilionayo. Basi binti alikuwa anatoa onyo tu, na baada ya hapo wanaondoka, lakini hii ina maana mission ya kutoroka imefeli. Anarudi nyumbani wakaanze maandalizi ya harusi. Na baada ya kufika nyumbani anakutana na Hongrang uso kwa uso, lakini Jeya hasemi chochote, anampita tu, maana kwa upande wake mambo yameharibika. Hii ndoa ni kitu ambacho hataki kabisa, lakini hana la kufanya. Haya, baadaye kidogo Mujin anasema zimebaki siku 5 harusi ifanyike. Kwa hiyo anataka amfiche Jeya sehemu salama au amsafirishe kabisa aende mbali. Itakuwaje wakikushtukia? Uone kama utakuwa umejiweka hatarini. Haijalishi, siwezi kumwacha aolewe. Wasafiri wanaingia kesho, wanaweza wakaja na taarifa Lady Ko yuko wapi. Naomba usubiri siku moja tu. Sasa Mujin anaona mezani kuna barua nyingi, anauliza hizi barua vipi? Msaidizi anasema hizo juu ni barua za biashara na chini zipo za pongezi juu ya harusi ya Jeya. Basi Mujin anafungua barua ya pongezi, lakini anapoanza kuisoma hivi anashangaa sana. Msaidizi anauliza kulikoni? Anasema Lady Ko kanitumia barua. Sasa usiku binti akiwa na mawazo, ghafla anaitwa kaka. Anasema nimeipata njia ya kuivunja harusi. Kweli? Kivipi? Mtaalamu anasema we fanya kama wanavyokuambia. Nini? Sasa plani ni kwamba binti aendelee na maandalizi ya harusi kama kawaida, na baada ya maandalizi kumalizika, itakapofika siku ya harusi, Lady Ko atajitokeza mbele ya watu wote kwenye harusi, mbele ya wazazi na viongozi na wafanyabiashara wote, na atakapojitokeza ataweka wazi maovu yote ambayo baba harusi alimfanyia, na hii itapelekea watu wote kukaa upande wa Jeya na harusi itavunjwa. Haya, na hapa ndipo tulipoishia katika episodi iliyopita, binti akiwa anaelekea mbele kufungishwa ndoa. Basi Jeya anamwangalia Mujin, anaamini mtaalamu ndio mwokozi wake usiku wa leo. Madamu anaenjoy tu, plani yake inaenda kutimia. Sasa Hongrang anamwangalia Mujin, anaona kama jamaa ana wasiwasi hivi, huku viapo vinaendelea tu. Binti anamwangalia Mujin, vipi kaka? Lakini Mujin anaondoka, na hii inampa Jeya wasiwasi, maana viapo vinazidi kuisha tu na watu wanashuhudia, wanaoenjoy harusi na wanaosubiria muda wa ubwabwa. Lakini binti hana amani.
Nini? Lady Ko kapotea? Ndio. Kivipi? Sasa kumbe Lady Ko kakimbia bana, na viapo vinaendelea. Wamefikia kiapo cha kushia kinywaji. Kiapo cha mwishoni hiki. Binti imekula kwake leo. Leo anaolewa. Mtaalamu anasema inaonekana mambo yameharibika. Sasa Honglang anakumbuka kumbe yeye ndiye aliyemwomba Lady Ko ajitokeze kwenye hii harusi, na hata ile barua ya Lady Ko ambayo aliipata Mujin, yeye ndiye aliyeweka ofisini kwa Mujin. Sasa inakuwaje hapa? Binti anamwangalia mzee mzima, jamani anacheka tu, yani leo kapatikana. Hapa kila mtu anabaki anaangalia tu harusi inavyokwenda, hawana plan B, hawana namna ya kuzuia. Na madam bado anachekelea tu, mipango yake imenyooka. Sio Honglang wala sio Mujin, hakuna anayeweza kumsaidia binti hapa. Na baada ya kumaliza viapo, anatakiwa apelekwe nyumbani kwa baba harusi, apelekwe chumbani ambako huko atakuwa anamsubiria baba harusi. Ina maana hapa Jeya kashaolewa, ameshakuwa mke wa mtu. Na safari inaanza ya watu kuelekea nyumbani kwa baba harusi kumalizia sherehe. Mambo ya ubwabwa yanapatikana huko sasa. Lakini wanapoondoka, Inho anashuhudia jambo. Anamwona madam anatoa amri, na kwa mbali tu ameshajua ni amri gani. Basi binti taratibu kabisa anaelekea kwa mumewe. Anamwona Honglang lakini anampita tu, hawezi kuongea naye chochote. Baba harusi anamsubiria, na anapofika anaingia kwenye parangwin, magari ya kishua ya zamani, Bugatti. Lakini mtaalam bado anaumiza kichwa, anafanyeje hapa? Sasa Inho anamvuta Honglang pembeni, anataka kumuua. Ina maana anataka kumuua alafu aisingizie familia ya baba harusi, si ndio? Na huo ndio mpango wa madam. Upande wa pili kikao kimekaa, kundi la Jeya na Mujin wanawaza namna ya kumsaidia Jeya, maana kama Lady Ko amechukuliwa inawezekana ameshakufa na Jeya ndio anafuata. Mujin anasema anaenda kumuokoa Jeya, lakini anahitaji msaada. Wanamuuliza tukusaidie nini? Wapo tayari kwa lolote hawa. Basi muda wa maakuli umefika, watu wanapata misosi. Unajua harusi ni chakula na vinywaji, bila hivyo bana harusi inakuwa hainogi. Honglang anapata vinywaji tu, huku baba harusi anawasalimia waalikwa na anapokea pongezi. Sasa kuna ishara Mujin anaitoa, inaonekana kuna mpango unaendelea hapa. Madam yupo busy anapiga stori na wakwe zake, anamcheki mtaalam wala hana jambo, yupo busy anapiga unywaji, na mtaalamu anamwangalia baba harusi yupo busy na wageni. Sasa yule aliyepanga mpango na Mujin anaondoka kwenye harusi taratibu, anakuja mpaka alikohifadhiwa Jeya, anaangalia mazingira halafu anazama ndani, lakini nyuma yake kuna ninja anamfuata. Binti yupo ndani anasubiria aone anayekuja ni nani, baba chanja au mwokozi wake. Sasa yule anapofika nje ya chumba cha binti anaanza kupiga mluzi, na binti anasikia huu mluzi, lakini anapojaribu kusogea ghafla anajisikia kizunguzungu. Inaonekana tayari alishapewa madawa ya kulevya. Jamaa anajiuliza, huyu binti vipi, mbona hatoki? Anaita Jeya, we Jeya! Lakini huku ndani binti anaona dunia imepindapinda, na mbele yake anaona kuna ninja amesimama. Binti anachomoa kisu ili aweze kujitetea, na huyu ninja anaanza kusogea taratibu. Binti anajaribu kujikaza, lakini mwisho anaishiwa nguvu kabisa na kwenda chini. Ninja anachomoa upanga, anamshambulia binti, lakini anazuiliwa na anachinjwa pale pale. Hali ya binti bado ni mbaya, anaelekea chini, lakini mtaalamu anawahi anamdaka, na akiwa amemshika anasikia mluzi. Huyu yuko bize tu huku na miluzi yake. Pyu pyu. Haya, baada ya muda kidogo, si ndo anaingia mchelewaji, anakuta binti hayupo kama kawaida, na chini kuna maiti. Sasa anakiona kile kisu cha binti, anakiokota na anakumbuka yeye ndiye alimpatia binti kikisu na alimpatia kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo hii inampa wasiwasi kwamba jambo baya limetokea. Nini? Kile kinyago kimepotea. Mtaalamu anasogea karibu, msaidizi anamzuia. Sasa Mujin anauliza, Honglang yuko wapi? Kwa nini unauliza? Nauliza yuko wapi? Anakuja mtumishi mmoja, anasema Honglang alilewa sana, kwa hiyo akaenda kulala. Mujin anaenda chumbani kuangalia, na anapofungua mlango anakuta kweli mtaalamu kalala. Madamu anapokuja na kumuona Honglang, anauliza nini hiki unafanya? Mujin amechafukwa, anataka kujua binti yuko wapi. Anachomoa upanga anaenda kumwekea baba harusi shingoni. Sasa hii inaleta mzozo baina ya familia hizi mbili. Umefanya nini? Na kuuliza umemfanya nini Jeya? Sema, Jeya yuko wapi? Yuko wapi? Unaongea na mimi? Mimi sijafanya kitu. Umechanganyikiwa. Najua uliwaua wake zako waliopita. Itakuwa ni wewe ndio umemchukua na Lady Ko. Unataka kumfanya nini? Jeya, umemfanya nini binti? Niambie. Sasa baba yake na baba harusi anasema kumbe huu ni mtego wenu sio? Mnafanya hivi nyumbani kwangu ili mnitupie lawama zote.
Halafu niwalipe gharama za kuvunja maliziano ya hii harusi, si ndio? Zungumza. Jeya yuko wapi? Zungumza au akia nani na kuchinja. Sasa hii imeshakuwa vita. Wanafanyaje hapa? Ghafla wanasikia Mr. Simu amefika. Mzee anaitwa Simu, kama alioshika mkononi simu. Ngoja tuone kama amekuja na suruhu au bado ni kubaya. Na walinzi wa familia zote mbili wanajiweka sawa. Lakini inasikika sauti inasema Mujin yupo sahihi, na anajitokeza Lady Ko. Anajitambulisha mbele za watu wote, yeye ndo mke wa tatu wa baba harusi ambaye inasemekana alipotea. Lady Ko anasema baba harusi na baba yake sio watu, ni wanyama, maana wote wawili walishirikiana kumtesa binti, na huwa wanafanya hivi makusudi ili familia ya mwanamke ivunje maridhiano alafu iwalipe gharama kubwa. Yaani kwa lugha nyepesi hawa ni matapeli. Sasa baba harusi anachukua upanga kwa hasira, anamfuata Lady Ko, lakini Mr. Simu anamwambia atulie, uovu wenu umewekwa peupe, kwa hiyo lazima muwajibishwe kwa makosa yenu. Baba mkwe anasema nyie ndio mtawajibishwa, huoni watu wote hawa wapo upande wangu. Mzee anasema wapo upande wako sio? Yeyote ambaye yuko upande wako na yeye anawajibishwa. Wazee wanaanza kunong'ona, mimi siko upande wa mtu bana, niko upande wako. Unaumwa nini? Mimi niko upande wa Mungu tu. Wewe komaa kivyako mkuu, mambo ya upande upande umetoa wapi? Basi hii shughuli imeisha, lazima waweke silaha chini. Ina maana plani ya madam imefeli. Yeye akaponea chupuchupu, Kiswahili. Haya, baada ya mtaalamu kumchukua binti, alimpeleka kwenye chumba kingine kwa usalama zaidi. Lakini baada ya kumweka, anapoondoka binti alimzuia. Akamuuliza, ni wewe? Anamvuta mtaalamu karibu, anajaribu kumwangalia usoni. Basi mtaalamu anaamua kufungua maski usoni. Alafu sasa anasogea karibu na binti, anampiga busu. Dalili ya mvua ni mawingu. Tuliona mawingu tokea episode iliyopita. Wakati huo huku Mujin anamuuliza mzee, kama sio wewe uliyemchukua Jeya, ni nani? Mzee hana majibu, maana yeye mwenyewe hajui. Mzee anasema inaonekana madam naye amefeli mpango wake. Sasa Inho amekasirika, maana mtaalam kaenda kinyume na amri ya chief, mkubwa wao, amemsaidia binti. Mtaalam mwenyewe anakuja, anajifanya kama ametoka kutapika, eti kwa sababu alilewa sana pombe. Alafu anamuuliza Inho, hizo vurugu uko nje ni za nini? Inho sio mjinga, anamfunua vazi la ndani amevaa kininja. Mtaalamu anasema, nilijua tu utanishtukia, maana kukudanganya wewe sio rahisi. Anamsukumia ukutani. Mtaalamu anasema, sikia, sitaki niseme uongo. Yule binti sio kwamba namuonea huruma, lakini nataka kumlinda. Nisipofanya hivyo sitoweza kuishi. Kwa lugha nyepesi, ame fall in love, anampenda Jeya. Basi kesho yake asubuhi binti ndo anaamka, anakutana na Mujin. Kaka, ndio, nipo hapa. Upo sawa? Haujaumia sehemu yoyote? Nini kilitokea? Ulihamaje chumba? Kiukweli sikumbuki. Kuna muuaji aliingia chumbani kwako ukiwa peke yako. Lakini cha muhimu upo salama. Vipi kuhusu Hongrang? Alikuwa anafanya nini? Alilewa sana pombe, akaenda kulala. Na usingizi. Sawa. Pumzika. Basi Mujin anatoka, anamwacha Jeya peke yake. Lakini binti ni kama anakumbuka. Sasa sijui kama anakumbuka na ile busu au la. Upande wa pili, chifu anauliza, unasemaje? Naomba msimdhuru Jeya. Ina maana yule binti ameshauteka moyo wako? Ndiyo. Naamini hivyo. Unayajua maumivu yangu. Mimi pia naumia. Nikimpoteza, utanipoteza. Kwa maana nyingine nikimkosa, na wewe utanikosa. Unanitishia? Ni maombi tu mama. Mr. Sim, nilimpa moyo wangu. Mwisho nikapoteza mimba yangu na mama yangu. Nilipoteza kila kitu kwa sababu yake, maisha yangu mpaka jina langu. Unahisi binti yake ni tofauti? Lazima atakusaliti tu mwishoni. Mimi sihitaji kitu kwake, kwa hiyo hana cha kusaliti. Ninachotaka ni usalama wake tu, hakuna cha zaidi. Alichonifanyia baba yake, na yeye atakufanyia hivyo hivyo. Madamu anamshika mkono, anasema siwezi kuruhusu urudie makosa yangu. Lakini mtaalamu kashapenda bana. Anasema mimi sio kama wewe mama, na kuahidi nitatimiza majukumu yangu. Unataka nikuamini? Nitakuamini vipi wakati umeshapenda mpaka unashindana na mimi? Kampuni nitaichukua. Ninachoomba ni usalama wa binti. Waswahili wanasema mapenzi ni kama bahari, ukishazama ndio basi umepotea. Haya, upande wa pili, mzee anapewa taarifa shemeji yake anahitaji kuzungumza naye. Sasa anajiuliza, anataka tuongee vitu gani?
Lakini anyways anaenda kuonana naye. Sasa shemeji mtu anasema, najua unaamini na kuchukia sana, na ni kweli ulimwacha dada yangu na ukaoa kwenye familia ya kitajiri, lakini bado uliendelea kumjali dada yangu kwa upendo mkubwa, na baadaye ukamgeuzia mgongo baada ya kupotea. Kwa hiyo ni kweli nilikuchukia kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo ndio umerudi kulipa kisasi baada ya miaka yote hii? Ndiyo, lazima nilipe, lakini silipi kisasi kwako. Najua vyema kama usingeweza kumuumiza dada yangu. Kwa miaka mingi nilishuhudia ulivyomjali dada yangu. Zamani alipokuwa anaumwa, ulitumia pesa yote uliyokuwa nayo kumnunulia dawa. Sasa wakati wanazungumza, kumbe madam mwenyewe anasikiliza. Kaka yake anasema, najua ulimuoa madam kwa sababu ya pesa, ukavumilia manyanyaso na mateso ili mwishoni uweze kumuoa dada yangu. Mzee anasema inatosha, umeshaongea sana kuhusu zamani. Shemeji mtu anasema, najua sio makosa yako, na mjua aliyekufanya umwache dada yangu. Sina ubaya na wewe na ubaya na yeye. Unamaanisha? Namaanisha nataka kusimama upande wako pamoja na wewe. Anataka waungane wawe timu moja ili waweze kushindana na madam. He, umeanza kuchangamka. Upande wa pili, mtaalamu amekuja kuonana na binti huku porini. Anapofika anamuuliza, vipi, upo sawa? Ndiyo. Wewe upo sawa? Nasikia ulilewa sana siku ya harusi. Niliumwa tumbo kidogo, lakini nipo sawa. Dada. Abe, nini shida? Kuna kitu kimetokea? Ndiyo. Naamini hivyo. Una maana gani? Sijui nilikuwa naota au ilikuwa ni kweli. Sikumbuki vizuri. Kama ilikuwa ni ndoto, naweza kuisahau tu. Lakini kama ni kweli, sijui nini cha kufanya. Wewe unatamani iwe nini? Kipi kitakufanya ujisikie vizuri? Kilichotokea kinakunyima amani? Kinakutesa? Ndiyo. Basi tuseme ilikuwa ni ndoto. Mtaalamu anaondoka, anamwacha binti. Lakini naamini watu wazima wameshaelewa haya mazungumzo yana maana gani, au sio bana? Sasa upande wa pili, madamu anapewa taarifa. Mujini amekuwa anafanya kazi vyema sana kiasi kwamba kila mtu yupo upande wake. Wamiliki maduka wote wanamwamini yeye. Kwa hiyo hata anapokosea wanapotezea tu, wanamsamehe. Madamu anasema naona ameweka mizizi kwenye nafasi yake. Sasa tuwafilisi wamiliki wa maduka, wakikosa pesa watakuja wenyewe. Yaani madamu yupo radhi aharibu biashara ili tu aheshimike zaidi. Na wakati huo huo mtaalamu naye anakuja. Mwanangu, ndio unaelekea kupumzika? Ndiyo, nilikuwa nakagua bidhaa za jumba la kifalme. Vipi kuhusu wewe? Unaendelea kujifunza biashara? Ndiyo. Mwezi ujao naenda kuangalia wanavyotengeneza bidhaa. Mama. Sasa anamsogelea madam karibu, anamrekebishia kibanio. Lakini ni kama kuna kitu anakihisi hivi, anasema, nimesikia perfume tofauti. Perfume? Leo asubuhi nimesikia perfume tofauti kwa baba. Nikadhani wewe ndio umebadilisha perfume, lakini nahisi ni perfume ya wageni wake. Basi wanaagana na mtaalamu anaondoka. Lakini amefanya hivi makusudi. Madamu anasema wageni waliokuja leo wote ni wa kiume. Usiniambie baba Chanja na mchepuko mwingine tena. Anamwagiza msaidizi wake afuatilie mwenendo wa mzee siku ya leo, alienda wapi na wapi na alionana na nani. Madamu hataki kabisa mambo ya senda kushare. Upande wa pili, unakumbuka nilichokwambia siku ulipofika hapa kwa mara ya kwanza? Nilikwambia unatakiwa uwe kama nani? Uliniambia natakiwa niwe kama wewe. Na wewe ukanijibu kitu gani? Nikajibu nitafanya hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo au utapokea malipo kwa kazi yako na kuiachia nafasi kwa Hongrang. Mimi nipo kwa ajili yako kama mwanao. Mzee anafungua boksi na ndani yake kuna dokumenti anazitoa. Basi njoo uweke saini hapa. Hiki ni kitu gani?
Hii ni hakimiliki ya kampuni ya siri. Kila kitu kitakuwa chini ya jina lako, na mali zetu zote tutazihamishia kwenye hii kampuni. Unamaanisha wakati umefika wa sisi kuinuka. Lakini wakiwa wanazungumza yote haya, mtaalamu kumbe anawasikiliza. Basi kesho yake watu kutoka makampuni mbalimbali wameleta bidhaa zao katika jumba la kifalme. Utaratibu ni kwamba kwenye kila kampuni familia ya kifalme huwa inanunua bidhaa moja, na wakati huo anaingia madam mwenyewe, na yeye ameleta bidhaa zake. Na baada ya kufika, mfanyakazi wa ufalme naye anatoka ili aanze kuita majina ya kampuni. Sasa iko hivi, kila kampuni ina bidhaa zake special. Yani kuna kampuni inaleta vyakula, nyingine vitambaa, nyingine ngozi za wanyama na kadhalika. Kwa hiyo kila kampuni inatajwa na bidhaa zake, alafu mwakilishi anasogea mbele kupokea mkataba. Lakini cha ajabu, inaitwa bidhaa inayouza madam, lakini dili wanapewa kampuni tofauti. Kila mtu anashangaa, madam si ndio huwa anauza hii bidhaa, inakuwaje tena? Madam mwenyewe anashangaa, mambo gani tena haya? Basi madam anaamua kurudi store, amechoka ile mbaya, hii ni hasara hii. Mzigo umejaa, sasa naupeleka wapi? Anasema nimenunua gharama sana huu mzigo, sasa naupeleka wapi? Sasa akiwa anawaza, anaingia mzee Mr. Sim. Anasema habari zimenifikia. Mi bado nashangaa, inakuwaje oda yetu imeenda kwa mtu mwingine? Nadhani unamfahamu waziri wa kodi, hizi ni tabia zake. Lakini usijali, nitaongea na wafanyabiashara kutoka Uiju, watanunua hizi bidhaa. Kweli inawezekana kuna mfanyabiashara ninayemdai anaingia mjini leo, kwa hiyo inawezekana at least tutapunguza hasara. Mzee anasema hivi kwa sababu hawawezi kuuza kwa gharama ile ile ambayo wangewauzia jumba la kifalme, lazima bei ishuke kidogo. Lakini mzee anapotoka, msaidizi wa madamu anaingia. Anasema jana mzee aliingia kwenye dangulo, lakini mzee hakwenda kuonana na mwanamke. Haya, upande wa pili kwa Mujin, mtaalamu anamkuta binti anatazama kitabu, lakini kabla ya kumwita Hongrang naye anatokezea kwa mbele. Mujin anaanza kuangalia tu. Mtaalamu anaposogea, binti anainuka, alafu anaondoka zake. Inaonekana kwamba Jeya anamkwepa Hongrang, na Mujin analiona hili, japo hajui ni kwa nini, lakini kwa mtu mwenye akili unakuwa ushajua kuna shida. Basi baadaye Mujin anakuja kwenye ile nyumba ambayo Jeya huwa anajificha akiwa na mawazo. Anapofika anaita, Jeya, upo ndani? Na anapoona kimya anaingia ndani. Sasa humu ndani anakutana na kitabu, na hiki kitabu kina picha nyingi alizochora Jeya na zinaonekana ni picha za Hongrang feki. Wakati huo upande wa pili mzigo umefanikiwa kuuzika, na madamu anamfuata mzee anamwambia asante kwa kuepusha hasara. Mzee anasema usijali, ni majukumu yangu. Sasa mzigo unaanza kufungwa, ila madam hana amani kabisa. Wanaobeba mzigo na Mujin anausindikiza, lakini njiani wanaanza kubadilisha nembo kwenye mizigo. Sasa sijui kama wamejiuzia wenyewe kwenye kampuni yao ya siri au kama ni shemeji yake amenunua huu mzigo. Sina uhakika nini kinaendelea hapa. Sasa huku madam amekuja kumuona aliyepewa dili lake na ufalme. Madam anashangaa, huyu mfanyabiashara mbona kama anamfahamu? Anaona kabisa hii sura sio ngeni. Kumbuka huyu ni kaka wa first love wa mme wake, eh? Sasa baada ya kuchunguza ndio anaambiwa huyu anaitwa Mungyu. Mungyu ni kaka yake na Lady Kotinim. Madamu mpaka anacheka, anasema anathubutu kushirikiana na familia ya mpenzi wake wa zamani kuniangusha. Madamu aamini macho yake, anasema anajiamini sana aise. Anasema hayo umeyataka mwenyewe, damu itakayomwagika itakuwa mikononi mwako. Basi upande wa pili, zile bidhaa wamekuja kuzificha kwenye pango. Sasa sijui ni kuzificha au kuzihifadhi, lakini humu ndani kuna mabomu, na msaidizi wa madamu anakuja na kuwasha moto. Anawasha kitu bana, ili ni bomu wameliwasha. Huku ndani moshi unatanda, na ule waya wa bomu unapoisha, bomu linajipa. Aisee, kila aliyekuwepo humu ndani kuisha habari yake. Wafanyakazi kibao wanapoteza maisha kikatili kabisa, kisa bifu la mtu na mke wake. Da, na hiyo ndo kazi ya madam bana. Mzee Simu anaposikia hizi habari anatoka mbio mbio, huku wafanyakazi nao wamekusanyika, na mmoja wao anawaambia msiulize maswali, fanyeni kama madam anavyoagiza. Binti anatoka hivi anakuta watu wako bizebize hatari, anashangaa kulikoni tena, hapa lazima kuna jambo aliko sawa. Sasa watu wanakuja mpaka kwenye chemba za Mujin. Mtaalamu anatoka nje naye haelewi nini kinaendelea. Wakati huo madam naye anaingia, anasema mtweni nje. Msaidizi wa Mujin anatulizwa, alafu Mujin anachukuliwa, huku Jay naye ndo anaingia, haelewi chochote. Mujin anasogezwa mbele za watu wote na mzee mzima ndo anafika.
Kila mtu anasubiri kusikiliza nini kinaendelea. Mzee anafoka, nini hiki unafanya? Madamu anasema Mujin ameuza bidhaa kupitia mgodi kinyume na sheria na ndiye alisababisha ufalme usinunue bidhaa kwao na kuisababishia hasara kampuni, na pia amepelekea vifo vya watu wasio na hatia kwenye mgodi. Alafu mwisho amefanya ufisadi mkubwa kwenye kampuni kwa kujaribu kujilimbikizia mali kwenye kampuni ya siri. Kwa hiyo madamu anatoa oda Mujin awajibishwe kwa haya makosa. Una ushahidi wa hayo unaosema kafanya? Madamu anasema ndiyo, na sio ushahidi tu, nao mpaka dokumenti inayothibitisha kwamba yeye ndo mmiliki wa kampuni ya siri, maana akimiliki ina jina lake. Sasa Mujin anachomokaje hapa? Ishakuwa noma hii. Madamu anasema mkamateni, wamuhoji mpaka amtaje kiongozi wake au mtu anayeshirikiana naye. Lakini wanapojaribu kumchukua, mzee anasema acheni au nimpeleke polisi wakamshughulikie. Aisee, leo hapa madam kawaweza, hawana la kumsaidia Mujin. Kwa hiyo anachukuliwa aende kuanza kuhojiwa. Anamwona Jeya, lakini binti hana la kufanya, anaishia kutazama tu kinachoendelea. Na kwa mbali tunamwona mtaalam anamwangalia Jeya. Mashine wanaita Dear Hongrang, na huu ndio mwisho wa episode ya 6. Ili kujua nini kinafuata, tukutane tena katika episode ya 7. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.